Siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na EGA, taasisi iliyoko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mpenzi mtazamaji, leo katika kipindi chetu tutakuwa Wizara Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika wizara hiyo. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa namna gani utoaji wa huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika kwa ufanisi zaidi na kwa ubora zaidi. Katika kipindi hiki, mpenzi mtazamaji, kama ilivyo kawaida, tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala ambayo tumekuandalia hapa studio. Na kwa kawaida katika makala yetu huwa tunaangalia kulingana na kipindi husika. Sasa leo utakwenda kuiangalia makala tuliyokuandalia kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, ndani ya studio siko peke yangu. Nina wageni kutoka Wizara Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Ninaye Dr. Shaban Pazi, yeye ni kaimu mkurugenzi wa TEHAMA, lakini pia ninaye Dr. Adam Patrick Nyaruhuma, yeye ni kaimu mkuu wa kitengo cha uwekezaji katika ardhi. Karibuni sana, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, sasa nikukaribishe moja kwa moja kwenye makala yetu hii ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo utakwenda kuwasikia wafanyakazi mbalimbali wa wizara hiyo wakikuelezea faida za mifumo ya TEHAMA. Lakini pia utakwenda kuwasikia wakuu mbalimbali wa idara wakikuelezea tangu kusimikwa kwa mifumo hiyo kuna unafuu gani wa utendaji kazi katika wizara hiyo. Kama una maswali yoyote, mpenzi mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi tu kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kupitia namba ya simu ya mkononi ya namba 0744800295. Narudia tena, unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maswali kupitia namba ya simu ya mkononi namba 0744800295, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni mojawapo ya wizara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye dira ya kuwa na uhakika wa miliki za ardhi, nyumba bora na makazi endelevu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Wizara ambayo imekasimiwa kuandaa lakini kusimamia sheria, sera, programu mbalimbali za ardhi, lakini mipango miji na nyumba.
Katika kuhakikisha kazi zinafanyika kwa ufanisi na kwa haraka, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imechukua hatua mbalimbali katika kusimamia utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao hapa nchini.
Sisi ni sehemu mojawapo ya serikali. Serikali mtandao, iseme kwamba kuna sera ya TEHAMA. Madhumuni ni kwamba kwanza huduma za serikali zitolewe kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na sisi ni kati ya watu ambao tunatoa huduma. Kwa mfano labda niseme tumekuwa na tovuti. Tovuti ya wizara ipo, lakini pia katika huduma ambazo tunazitoa lazima pia ziwepo kwenye mtandao. Kwa hiyo tumekuwa tunashirikiana na EGA kuweza sasa kutekeleza sera ya TEHAMA Ya 2003 lakini na 2016. Kwa hiyo tuna kama wizara huduma za ardhi tunajitahidi sasa ziwe katika mtandao.
Ili kuongeza ufanisi, uwajibikaji na kuboresha utoaji huduma kwa wananchi kwa haraka, wenye viwango na ubora unaotakiwa, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi imeweka mifumo mbalimbali ambayo imerahisisha utendaji kazi wa wizara pamoja na kuwahudumia wananchi kwa haraka.
Nchi yetu inaendelea, lakini kama sehemu mojawapo ya dunia ni nchi ambayo sasa imetambua kwamba matumizi ya TEHAMA hayaepukiki. Tuna mfumo ambao ni wa kumbukumbu za ardhi. Kazi mojawapo sisi ni ya kuhifadhi kumbukumbu, viwanja, mashamba, lakini usajili wa milki hizo, watu wanavyo transfer, labda leo unataka kuuza nyumba au unataka kuuza kiwanja chako. Kwa hiyo tunatumia mfumo, kuna mfumo unaitwa huo kwa Kiswahili labda nitasema ni mfumo wa kutunza kumbukumbu za ardhi.
Mfumo huo unahusika na masuala ya utawala wa ardhi pamoja na usajili. Kinachofanyika kwenye huo mfumo ni kwamba taratibu zote za umilikishaji na taratibu zote za usajili zinafanyika kwa kutumia huo mfumo. Huo mfumo kwa sasa hivi unatumika kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Land Management Information System. Huo mfumo unatumika zaidi kwenye ofisi zetu za mikoani. Tuliuanzisha miaka kama 5 iliyopita kwa ajili ya kusaidia kukusanya kodi. Lakini hivi sasa tumeubadilisha, tunataka utumike pia kwa ajili ya kuhudumia utawala wa ardhi pamoja na usajili. Lengo kubwa tulilonalo sasa hivi, hiyo mifumo miwili wa MOLIS pamoja na Land Rates Management System, tunataka kuiunganisha ule mfumo mmoja ili kazi zote zifanyike kutoka makao makuu.
Miongozo ambayo ni ya TEHAMA ambayo ipo na wakala ya serikali mtandao imeratibu katika kuanzishwa kwake, inasaidia kwa kiwango kikubwa kuziwezesha hizi taasisi ziweze kukusanya mapato vizuri. Kwa sababu gani? Unapotumia ile miongozo inayokuwezesha wewe mfumo wako kuweza kubadilishana mfumo na mfumo mwingine taarifa, ili kujua ni nani ametakiwa kulipa, anatakiwa kulipa kiasi gani na amelipa, uweze kumfuatilia. Na kipindi chake kikifika hajalipa, huo mfumo ambao una orodha uweze kumtumia huyo mtu ambaye anatakiwa kulipa, labda ni nani ujumbe kwamba unatakiwa kulipa kiasi. Kwa hiyo tunasema kwamba hii miongozo inavyotumika ni kwamba inawezesha hii mifumo kuweza kubadilishana taarifa.
Kwa upande wa upimaji na ramani, tuna mfumo mmoja unaitwa Survey Registration System. Mfumo huo unatumia kupokea upimaji wote unaotoka nchini unaoletwa hapa kwa ajili ya kuidhinishwa. Kisha idhinishwa, unatunzwa kwenye huo mfumo.
Lakini tuna mfumo mwingine wa tunaita ni wa alama za msingi za ramani katika kupima ardhi, unaitwa Tarifu 11. Huu ni mtandao wa kimataifa. Sasa kuna mojawapo imefungwa hapa chuo cha ardhi, kuwezesha kupima ramani, kutengeneza ramani kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo huo na wenyewe utakuwa roll out kwa maana ya nchi nzima. Sasa hivi ni project ambayo imeanza muda mrefu.
Mfumo mwingine tulionao ambao tunautumia zaidi upande wa usajili pamoja na umilikishaji ni mfumo wa File Movement Tracking. Huo ni mfumo ambao unatusaidia kwa wakati mmoja mtu kujua faili la kiwanja namba fulani liko wapi na barua iliyoletwa na mteja tarehe ngapi imefika na hiyo barua iko wapi. Kuna mfumo mmoja mkubwa ambao unakuja, naomba nitumie nafasi niutaje hapa hapa, unaitwa Integrated Land Management Information System. Tumeanza kuujenga sasa hivi. Lengo la huo mfumo ni kuunganisha ile mifumo yote ambayo nimeshaitaja. Kuna ule mfumo wa MOLIS pamoja na mfumo wa Land Rent na ule mfumo wa SRS. Tunataka tuunganishe yote iwe mfumo mmoja. Alafu tutautumia kwa ajili ya kuhudumia shughuli zote za ardhi kwa nchi nzima kutokea makao makuu. Tuna tovuti yetu ya wizara ambayo inaitwa ni www.ardhi.go.tz, ambayo maelekezo yote yanapelekwa katibu mkuu @ardhi.go.tz. Na akienda kwenye website anaweza akakuta huduma zote atazikuta kule. Na kama kuna maswali na kitu chochote anachouliza, kuna mle ndani kwenye hiyo tovuti ya wizara anaweza akaingiza maswali yake, kama ana hoja anataka kujua au kuna maelezo yote anahitaji kupata atapata kwenye tovuti ya wizara.
Lakini pia tuna blog. Tuna blog yetu, ni Ardhi Blog. Ukienda kwenye nani pale, labda una Google, ukiona itakuletea pale.
Kama tukasema hebu tuanzishe mfumo ambao mtu atakuja, atafika pale mapokezi, ataeleza kwa wale walioko pale kwamba anaenda wapi, ataingia kule kwenye ile kioski iliyoko pale, atachukua namba. Atachukua namba kulingana na huduma anayohitaji. Akiingia kule ndani kuna huduma za usajili, kuna huduma za mipango miji, kuna huduma za ardhi, kuna huduma za upimaji na ramani. Sasa yeye akifika mle atakaa kwenye kiti. Sasa wale wahudumu, anahudumia mtu mmoja anavyokuja. Haimaanishi ukipata namba 500 maana yake utakuwa mtu wa 500. Hapana. Inategemeana kwamba hilo desk unalokwenda likoje. Kwa hiyo mtu akifika pale, akishamhudumia mmoja, anabonyeza kwenye kompyuta, system inaita namba 20. Kwa hiyo namba 20 itakayoitwa, unaenda pale, kuna zile nani ziko pale, inaonyesha kabisa unaenda kwenye nani dawati namba 7 au namba ngapi, namba yake itaonekana pale. Atahudumiwa pale, akimaliza, akiondoka, anabonyeza tena namba nyingine. Kwa hiyo inakuwa hivyo, inasaidia mtu anaingia wa kwanza atahudumiwa kwanza yeye. Ukija wa mwisho utahudumiwa wewe wa mwisho.
Tiketi nambari 494, tafadhali elekea kaunta nambari 13.
Imetusaidia sana kupunguza lawama na malalamiko, kwa sababu kulikuwa na ile wanasema shortcut. Mtu anakuja na mtu wake, anapitiliza, anaenda dirishani kwa mtu anahudumiwa, lakini hiyo tuliondoa kabisa. Sasa hivi hakuna mtu anayepanda juu jengoni. Watu wote wanaisha pale chini mpaka kuwe na tatizo ambalo linahitaji huyo mtu amuone kamishna au mkurugenzi.
Kwa hiyo watu wanahudumiwa kama wako benki. Lakini pia wepesi wa kutoa majibu. Sasa kwa sasa hivi spidi imeongezeka. Kwa mfano mambo ya hati, kuchukua hati au kupata hati siku za nyuma ilikuwa ni watu wanakata tamaa, ni miaka 3, miaka 5. Watu wengine wanasema mimi hati hiyo si hata siitaki tena. Lakini sasa hivi nikwambie kwa mfano, sasa hivi tuna hati ziko kama 4000 hapa, watu hawajaja kuzichukua.
Kabla ya uwepo wa mifumo hii ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, hali ilikuwaje hapa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi?
Mwananchi alikuwa akija wizarani anapanda mpaka ghorofa ya 9. Ghorofa ya 9 kuna huduma za mipango miji kule. Anaenda ghorofa ya 4 kuna huduma za upimaji na ramani. Anaenda ghorofa ya 3. Kwa hiyo ulikuwa unakuta jengo kuanzia saa 2 mpaka saa 9:30 unashindwa kujua mfanyakazi ni yupi na anayepata huduma ni yupi. Wakati mwingine unakuja unakuta wananchi wameshapanda huko kule wanakusubiri.
Yaani mpaka umuone yule mtu ambaye unataka akuhudumie, ilikuwa inachukua muda sana. Na wakati mwingine ulikuwa unaweza uje uondoke hujamuona.
Wananchi wengi ambao wameshapata huduma zetu wanajua hali ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa hali mbaya kwa sababu njoo kesho ilikuwa ni wimbo ambao ulikuwa huwezi kuuacha. Na kwa nini walikuwa wanasema njoo kesho? Kwa sababu alikuwa hana uhakika hiyo huduma anayoitaka mwananchi anaweza akaitoa kwa muda gani na kwa uwepesi wa aina gani.
TEHAMA inamsaidia mwananchi wa kawaida kwa kupata huduma kwa haraka, huduma ambayo angetumia miezi 3 kuipata anaweza kupata ndani ya siku moja, kwa huduma ambayo ulikuwa hujui inatolewaje, inatolewa kwa siku ngapi na inatumia watendaji wangapi kuitoa. Sasa hii TEHAMA inakuonyesha wazi kwamba huduma hii inaweza nikapata kwa muda huu, na hata ukija kuangalia inakuruhusu kuja kuangalia ule mchakato, ule mtu alifanyaje kile kitu. Kama ni makusanyo ya kodi, ni huduma gani ilitolewa, ilitolewa kwa siku ngapi, makusanyo yako shilingi ngapi. TEHAMA inakupa kirahisi, tofauti na mafaili ambapo inakuchukua muda kupekua kujua kwamba hiki kitu kilitolewaje na kilitolewa kwa uwazi gani. Kwa hiyo TEHAMA inaongeza uwazi na vile vile uwajibikaji, kwa maana kwamba kwa mfano nimeenda Wizara ya Ardhi, naomba hati ya kiwanja.
Unavyofanya ile application ya mwanzo ya hati, wanachukua taarifa zako na wanachukua namba ya simu. Sasa wakichukua ile namba ya simu yako, kwa kila hatua ambayo ile hati itakuwa inafikia utakuwa unapata mrejesho. Tofauti na zamani kabla ya TEHAMA ambapo ilikuwa inakubidi bila kujua umefikia wapi, inabidi ufuatilie. Na ukifuatilia kwenye ile ofisi unaambiwa bado nenda njoo baada ya mwezi mmoja, unaambiwa nenda njoo baada ya mwezi mmoja. Lakini sasa hivi kwa kutumia message kwenye simu ya mkononi unapata feedback kwamba nani yangu imefikia stage fulani, imefikia stage fulani, na siku unayoenda unaenda kupata hati yako. Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Kabla hatujaanzisha kituo hicho cha huduma, hiyo Customer Care Service Center hapa wizarani ilikuwa ni kama soko ya Kariakoo, niseme tu. Watu walikuwa wanajaa kwenye makorido hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni vurugu, ilikuwa ni vurugu. Hakuna utaratibu, hakuna foleni, hakuna nini, watu ni kugombana kwenye dirisha. Ya, lakini sasa hivi kwanza kuna hiyo queue system, unakuja kama benki, unabonyeza pale, unapata kadi yako, ile kadi ina namba yako. Kwa hiyo utaitwa pale mteja namba fulani. Watu wanahudumiwa kama wako benki. Nafananisha na wote tunafahamu huduma za benki sio mbaya. Kwa hiyo najaribu kujibenchmark na benki. Vitu ambavyo tulikuwa tutarajii.
Kimsingi huduma hii ya token ni huduma mzuri kwa utaratibu wake jinsi ambavyo ulivyo, na kwa kiasi fulani umeweza kusaidia baadhi ya section katika wizara hii ya ardhi kwenda kwa haraka.
Kama mimi ambaye nishatembea sana hapa, ninaweza kusema sasa hivi hali ni nzuri, imerahisisha na kwa kweli inatusaidia sana kuliko zamani wakati ule wa mwanzo. Kwa mfano leo nilivyokuja, nilichukua token kwenye mashine, nikaenda nikasimama pale, nasubiri namba yangu isomwe. Bahati nzuri na ni siku ya furaha sana kwangu leo, nina viwanja viwili viko ndani ya bloku moja. Tulivyokuja leo tumepata hati ya kiwanja kimoja.
Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi inayoendelea na imetambua umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika taasisi za umma hapa nchini, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekuwa ikitumia mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imesaidia kurahisisha utendaji kazi pamoja na huduma kwa umma zimeimarika.
Sasa hivi huduma nyingi sana, Waingereza wanasema tunakaribia kuwa kwenye fingertips. Ni rahisi sana mtu akifika akakaa kwenye dawati akahudumiwa kwa muda mfupi sana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Sasa hivi tuna halmashauri karibu 180, lakini wizara tumeshaunganisha halmashauri 160. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana kwenye halmashauri 160. Na hiyo ni kwa sababu ya TEHAMA. Bila hivyo tusingeweza. Pili, unajua ardhi inakata across vitu vingi sana. Ni kila mtu anahitaji ardhi. Na matatizo ya ardhi kwa wenzetu ambao wanajua, sikia huko nje huko, matatizo ni mengi sana yanayosababishwa na ardhi. Sasa tuna deal na issue ambayo ni very sensitive, ambayo bila kuwa na mkakati mzuri sana wa kuiongoza inakuwa shida sana. Kwa hiyo katika kuingiza matumizi ya TEHAMA yametusaidia kupunguza ule wigo wa matatizo. Matatizo ni rahisi sana kuyatatua, ni rahisi sana kuyatambua. Pale ambapo tulikosea sisi tunajua, pale ambapo wananchi walikosea tunajua. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuwahudumia wananchi kwa wepesi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani.
Matumizi ya mtandao, mifumo hii, kwanza yako chini ya kitu tunaita STI, Science, Technology and Innovation. Dhumuni kubwa hili ni kuongeza ufanisi huduma za ardhi. Hakuna sehemu ambayo watu wanalalamikia kama huduma zetu. Kwanza hatuzitoi kwa wepesi. Huduma itakiwa itolewe kwa siku moja, lakini utaambiwa itachukua siku 7. Kwa hiyo katika kutumia mtandao, mifumo ya TEHAMA, maana yake tutakuwa na uwezo wa kutoa huduma zetu kwa wepesi, lakini kwa ufanisi zaidi. Hii yote itapunguza malalamiko. Kwanza kuongeza uwazi. Lakini pia malalamiko kama rushwa. Kwa hiyo Matumizi haya yatatufanya na sisi tuje tuonekane kwamba tunafanya kazi zetu kwa wepesi, lakini kutimiza kiu ya wananchi kwamba huduma za ardhi sio lazima kuwe na vishoka, kuwe na mtu katikati. Maanake unajua tulifika sehemu lazima uweke useme mimi huko ardhi siwezi kwenda, umtafute mtu.
Licha ya uwepo wa mifumo ya TEHAMA ambayo imerahisisha utendaji kazi kwa kiwango kikubwa, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali.
Kama watu tunavyojua, huduma za TEHAMA ni mpya, sio huduma ambazo ni za siku nyingi sana. Huduma za TEHAMA ni ghali, lazima uwe na miundombinu ya kutosha. Nchi yetu ni kubwa sana, uwe na wataalamu wa kutosha wa kuweza kufanya kazi na hiyo miundombinu, na wananchi wapate uelewa wa jinsi gani hiyo miundo inavyofanya kazi. Sasa ukichanganya yote hayo, changamoto kubwa tunazokutana nazo ni katika kuunganisha hivyo vitu: rasilimali pesa, rasilimali watu, pamoja na vitendea kazi, pamoja na jinsi gani ya kufanya huduma tunazozitoa ziwe shirikishi na nyepesi kwa wananchi wetu kuelewa.
Mambo haya ya TEHAMA kwanza yanahitaji rasilimali fedha nyingi, kwa maana kwamba tunatumia kwanza vifaa computers, kwa sababu mifumo hii inategemea kompyuta, lakini kompyuta, lakini server pia, vifaa hivyo, na vifaa hivyo ni gharama kwanza kubwa pia. Lakini pia matumizi, unajua hivi vitu ni vitu vya kisasa, kwa hiyo hata elimu kwa watumishi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kwanza elimu tunajitahidi, lakini niseme kitu ambacho serikali imefanya kwanza ni kutambua uwepo wa hizi kurugenzi, idara. Kuna idara za TEHAMA kila wizara. Zingine of course bado ni vitengo, lakini zina wakurugenzi. Kwanza hiyo ni kitu muhimu sana, lakini hiyo yote ni katika kutekeleza sera ya TEHAMA 2003 2016.
Kwetu sisi upande wa TEHAMA tunajua EGA ni kama mlezi upande wa serikali. Wao ndio waratibu wa shughuli zote za TEHAMA serikalini, na wao ndio wanatupa miongozo, wao ndio wanatupa maelekezo, na wao ndio mara nyingi wanatakiwa kujua ni njia ipi tufuate katika kufanya kazi. Katika vitu vyote ambavyo tumefanya Wizara ya Ardhi, maelekezo na miongozo mingi sana huwa tunaipata kutoka EGA. Kwa hiyo sisi kwetu EGA ni kama mlezi, ni kwamba hakuna kitu ambacho tunakifanya bila kuhakikisha kwamba EGA wanaelewa ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo sisi na EGA ni kwa kitu kingine tunasema ni kama kitu kimoja, kwa sababu tunawatumia sana, tunawategemea sana wao ili watufanye kazi zetu sisi ziwe nyepesi zaidi kuzitekeleza.
EGA ni ndio imepewa jukumu ambayo inasimamia sasa kuhakikisha kwamba huduma za serikali sasa zinatolewa kwa njia ya mtandao, kwamba sisi tunatekeleza. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo hii wakala unakuwa umesema jamani kwamba serikali sasa wizara inabidi mfanye hivi, basi na sisi tunafanya hivyo. Leo hii tunataka labda kutengeneza mfumo, tunawasiliana na EGA kwamba ili muweze kutupa ushauri kwamba ni mfumo ambao ni unakidhi matarajio, lakini pia unafuata kanuni, kwa sababu pia EGA mmetoa miongozo, kwa hiyo ile miongozo lazima tuifuate. Mategemeo ni kwanza ni huduma iliyoboreka. Huduma iliyoboreka ni kwamba haturudi nyuma. Huduma za ardhi sasa lazima wananchi wategemee kwamba ni huduma ambazo ni za kasi, huduma iliyoboreka nzuri. Hatuhitaji tena mtu kuweka kishoka, lakini ni kwamba niwaombe wananchi wakati wowote kama kuna shida yoyote basi watuambie, wawasiliane na ofisi ya katibu mkuu, lakini ofisi ya waziri ipo kwa tatizo lolote, ili tuweze kuwahudumia kwa haraka na kwa ufanisi zaidi.
E-government, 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 serikali mtandao.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, Na leo tulikuwa Wizara Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Lakini sasa moja kwa moja nikupeleke katika sehemu yetu ya pili ambayo ni ya majadiliano na maswali mbalimbali na wageni wangu studio. Niwakaribishe tena Bwana Pazi na Bwana Adam kwa mara nyingine. Karibuni sana. Wakati tukisubiria maswali kutoka kwa watazamaji wetu, mimi nina swali kidogo. Sasa hivi katika wizara yenu ya ardhi ni sehemu ambayo ina migogoro mingi sana. Ukiangalia sana sana kati ya Hawa wafugaji na wakulima ni wanachuki baina yao. Sasa mimi nataka nifahamu, je, kuna mfumo wowote ambao nyinyi kama Wizara ya Ardhi mnautumia ili kuweza kumaliza migogoro hii? Labda nianze na Adam.
Labda niseme hivi. Kwanza ninashukuru kupata hii nafasi. Katika suala la utawala wa ardhi, jambo kubwa na muhimu ni kwamba ardhi ile iwe imepangwa, imepimwa na imemilikishwa. Kwa hiyo panapotokea migogoro, kimojawapo kinachoweza kusababisha migogoro iwepo ni kama maeneo hayo hayana mpango wa matumizi au hapajapimwa vizuri au mmiliki hajulikani. Umiliki hasa kwa maeneo ambayo ninaongelea wakulima na wafugaji, sio lazima mmiliki awe ni mtu mmoja, inaweza kuwa ni kikundi cha watu. Kwa mfano wafugaji wanaweza kumiliki eneo moja kwa pamoja. Hasa vitu vinavyowezesha kuweza kufanya mipango ya matumizi ya ardhi ni pamoja na teknolojia zinazotumia mawasiliano. Na vifaa, kwa mfano unapohitaji kufanya shughuli hiyo unahitaji vifaa naita GPS, Global Positioning System. Kwa hiyo ile ni vifaa vya kutumia TEHAMA, teknolojia kubwa, lakini na kuwezesha kukusanya taarifa kwa haraka ili kuwezesha kukamilisha habari ya kupanga na kupima maeneo hayo. Na kwa kweli tuseme migogoro haiwezi kumalizwa moja kwa moja kwa sababu ya TEHAMA, lakini TEHAMA inasaidia, ni mojawapo ya vifaa vinavyotusaidia katika kufanya shughuli hizo za kupanga, kupima na kumilikisha. Na pia wakati mwingine unahitaji kuwa na kumbukumbu zetu kutoka mbali na mbali uweze kuwasiliana. Na ndio maana sisi katika Wizara ya Ardhi sasa hivi tunatengeneza mfumo mkubwa ambao utaunganisha kumbukumbu zetu. Mfumo tunaita ILMIS, Integrated Land Management Information Systems. Mkurugenzi wa TEHAMA anaweza kusema kidogo au akakuelezea kwa kirefu kwa sababu yeye ni mkurugenzi katika sehemu hiyo, lakini tayari mfumo huo ndio utatuwezesha kwa kweli kufikia katika kila mahali. Utapunguza mpaka hizo ama matatizo ambayo tunafikiria atakapokuwa vijijini, atakapokuwa umefika huko. Lakini labda mkurugenzi anaweza kuzungumza.
Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na asante Dr. Adamu. Ni kama Dr. Adamu alivyosema, ni kuna mfumo wa ILMIS au kirefu unaitwa Integrated Land Management Information System. Huu mfumo ni unganishi wa taarifa za ardhi. Mfumo huu utapomalizika, utatunza taarifa zote za ardhi na pia utarahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi kiurahisi, kiuwazi, mahali popote na kwa gharama nafuu. Na vile vile pia itapeleka huduma hizi za upangaji wa ardhi, umilikishaji wa ardhi, upimaji na usajili wa hati karibu kwa wananchi. Kwa sababu mfumo utapomalizika, kwa sasa hivi unajengwa kwa ajili ya kanda ya Dar es Salaam, lakini tunategemea utapelekwa nchi mzima hapo baadaye. Kwa hiyo utapopelekwa hapo nchi mzima, hata wananchi wa kule vijijini wataweza kupata hizo huduma kama nilivyozitaja za upangaji, upimaji, umilikishaji na usajili wa hati. Itakuwa rahisi na hivyo itasaidia kutatua hii migogoro ya ardhi.
Aha. Labda nije kwako Dr. Adam. Mimi nataka nifahamu kuna mfumo wote ambao unaweza kumrahisishia mwananchi wa kawaida kuweza kupima eneo lake yeye mwenyewe, manake tofauti na ilivyo awali kwamba ni lazima aweze kupimiwa. Labda kuna utaratibu wowote?
Kupima ardhi, tunapima kwa aina mbili za ardhi. Kuna ardhi inayotawaliwa na kijiji.
Sawa.
Kila kijiji kati ya vijiji zaidi ya 12,000 vya nchi hii kina mamlaka ya kusimamia ardhi yake na pia kinatoa hati. Kila kijiji kinatoa hati. Lakini hati ile, hati ya kijiji inasajiliwa kwenye wilaya.
Sawa.
Ardhi ambayo iko nje ya kijiji tunaita ardhi ya jumla, inasimamiwa na kamishna wa ardhi kwa kusaidiwa na makamishna wake wasaidizi na maafisa ardhi wateule kwenye wilaya.
Ardhi hii ndio upimaji wake unatakiwa upimaji wa uhakika zaidi, kwa sababu unaongelea viwanja vilivyoko mjini labda. Kwa hiyo mita moja ni muhimu zaidi kuliko kama mita moja ambayo iko kwenye shamba liliko kijijini. Kijijini upimaji sio lazima wa sana. Napima kwa vipimo ambavyo unatumia GPS ambazo unaweza kutumia GPS ya mkono au hivi. Sasa unapoongelea habari ya kujipimia hasa mijini, tatizo tulilokuwa nalo sio kupima. Kupima ni kitaalam, tumeshakuwa na vifaa, teknolojia zimeshapanuka kama ninavyokuambia, tuna hizo GPS, tena naita differential GPS. Differential GPS unatoka unasimika kifaa kwenye wizara labda sehemu moja, unatembea mpaka kilomita 25, mnakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja, vitu vyote unavyoviona, unavyovipima vinatumwa moja kwa moja kwenye hii tunaita base. Moja inaitwa rover, nyingine inaitwa base. Lakini kutaka kujulisha tatizo kubwa lililokuwepo, kwa mfano kwenye maeneo ambayo watu wamejenga bila kupangwa, maeneo ambayo wameikalia, tatizo inahitajika kupanga. Sasa kunaweza kuwa kuna tayari michoro imesema pakae namna hii, inahitajika mtu sio mmoja mmoja, urahisi ni watu wengi walio katika eneo moja wafanye shughuli ni kama ya kijamii kwa kupimiwa kwa pamoja. Kwa hiyo lazima kutengenezwe mchoro upya useme, kwa sababu unapopimiwa sio kusimikiwa mawe tu, inabidi ijulikane barabara inayokuja kwako inapita wapi, ya upana gani kote na wenzio. Kwa hiyo watu wanapowazia kupima, akasema mbona nyinyi mnapima inakuwa ngumu? Kupima ugumu wake huwa hauji kwenye kusimika, labda ni kitaalamu nayo ni ugumu, lakini kupima kunahitaji shughuli. Unapodili na swala la mtu mmoja, inabidi na wengine wote wa eneo hilo wao washasema utaratibu wao utakuwaje. Kwa hiyo mimi nikikujibu vizuri, ni kweli TEHAMA imerahisisha, lakini pamoja na TEHAMA kurahisisha, bado kuna shughuli ya ushirikishwaji wa watu katika maeneo, eneo kubwa inapotokea kupima katika eneo hilo.
Labda nije kwako Dr. Pazi. Nimeisikia baadhi ya mifumo, lakini kwa faida ya mtazamaji wetu wa kipindi cha Serikali Mtandao, labda angetaka kufahamu zaidi pale Wizara ya Ardhi mna aina gani ya mifumo ambayo mnaitumia katika utendaji kazi wenu?
Okay, kuna mifumo mbalimbali. Kwa mfano wa kwanza ni mfumo unaitwa LLMS au kirefu Land Rent Management System. Mfumo ni kwa ajili wa usimamizi wa ulipaji kodi ya ardhi, ambapo mfumo sasa hivi umeboreshwa zaidi ni baada ya kuunganishwa na mfumo wa ukusanyaji maduhuli ya serikali ambao unaitwa ni Electronics Payment Gateway System, GPG, I mean Government Electronics Payment System. Baada ya kuunganisha hii mifumo miwili sasa hivi imerahisisha ukadiriaji na ulipaji wa kodi. Kwa mfano sasa hivi mwananchi anaweza akakadiria kodi yake kupitia internet, ambapo ataenda kwenye tovuti ya Wizara ya Ardhi pale, akitype www.ardhi.go.tz atakutana na tovuti ya wizara, ambapo upande wake wa mwisho kulia kabisa atakutana na linki ambayo inasema kadiria kodi ya ardhi. Akibofya pale atakutana na fomu ambayo hiyo fomu itamtaka ajaze taarifa zake kama namba ya hati vile, au ajaze lot ID ambayo ni ID ya kiwanja, au ajaze taarifa zingine za ardhi kama vile ploti, block, jina na location. Kwa hiyo sasa atapojaza hapo taarifa yoyote ile moja, akikliki ataambiwa pia aweke kiwanja chake kiko Dar au kiko mikoani. Kwa hiyo kama akiweka Dar, akibofya pale upande wa kulia atakutana na ankara pepe tunaita sawa, electronics bill ambayo itakuja upande wa kulia kwake, ambayo itaonyesha deni analodaiwa, itaonyesha control number, ambapo hiyo control number ataitumia kwenda benki kulipia, itakuwa kama ni akaunti pale. Katika fomu zake zile za benki atapoenda atajaza ile badala ya akaunti namba kama alivyokuwa anajaza zamani. Na pia kutakuwa na wanaita na kampuni namba. Kampuni namba hii In case kama anataka kulipia katika kwa kutumia M-Pesa, hii miamala ya kifedha ya kampuni za simu kama vile Tigo Pesa na M-Pesa, atatumia hiyo kampuni namba. Kwa hiyo sasa hivyo huu utaratibu mpya wa ukadiriaji na ulipaji kodi umerahisisha kiasi fulani sana ukadiriaji wa kodi ya pango la ardhi, kwa sababu zamani kabla ya hapo, yani mwananchi ilikuwa anafika pale wizarani, anaenda kwenye dawati la kukadiria kodi, itabidi lakini apange foleni tu, anapanga ndefu hadi foleni ifike, atakutana na ofisa wa ukadiriaji kodi husika pale, atamkadiria, atamprintia ankala yake, atapeleka benki na benki atapanga foleni tena.
Ifike. Kwa process bado ndefu sana.
Kwa hiyo sasa hii ilikuwa inawakatisha watu wengi, yani kwenda Wizara ya Ardhi au kwenda kwenye halmashauri ambapo pia mifumo yetu ipo, kwa sababu mtu alikuwa anajiuliza, yani kuna watu wanaofanya kazi, mtu atoke kazini kwake masaa 4 aende kupanga foleni hadi hapo atapoweza kulipia. Kwa hiyo sasa hata ilipelekea ulipaji wa kodi ya pango la ardhi kuwa hafifu.
Hafifu.
Lakini hapa juzi juzi tumeona baada ya kuunganisha mfumo imekuwa ni rahisi, watu wengi sasa hivi mtu anaweza akakaa hata nyumbani akakadiria na akaingia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa akalipia kodi yake bila ya wasiwasi.
Mifumo ya TEHAMA
Kwa njia ya mtandao, mwananchi yote anaweza akatumia simu yoyote ile, iwe smartphone au simu hizi za kawaida ambao sio smartphone.
ambayo sio smartphone.
Ataenda kwenye simu yake, atabonyeza nyota 152 nyota 00 na alama ya reli. Akibonyeza hapo atakutana na menyu kuu ya serikali. Atachagua namba 4 ili kuingia kwenye menyu kuu ya serikali. Baada ya hapo atapokuwa kwenye menyu kuu ya serikali atapata option ya kwanza itakuwa ni kwa kiki bili na ya pili kulipia kodi. Kwa hiyo ataingia namba ya pili kulipia kodi ambayo itampeleka katika kukadiria kwanza hiyo kukadiria kodi. Kwa hiyo sasa katika kukadiria kodi pale ataambiwa, ataulizwa kiwanja chake kama kiko Dar ataweka 1, kama kiko mikoani ataweka 2. Kwa atapoweka kama moja kipo Dar atatakiwa ajaze hati namba yake.
Aha.
Kwa hiyo atajaza hati namba yake. Kama hati namba ana, ataulizwa aweke lot ID yake. Kwa hiyo ataweka lot ID yake ambayo ni ID ya kiwanja. Baada ya hapo akishaweka ile nani yoyote, taarifa yoyote, baada ya muda ataletewa mini ankala pepe yake ambayo itakuja na deni lake, itakuja na control number na itakuja na kampuni namba. Kwa hiyo akishazipata hizo taarifa anaweza sasa akaenda kwenye M-Pesa au kwenye Tigo Pesa kulipia kodi yake, ambapo ataingiza hizo taarifa.
Tigo Pesa.
Akishalipia na kama ana credit kwenye simu yake ataweza kulipia bila wasiwasi, na atapolipia hapo hapo atapata stakabadhi ya kielektroniki kumuonyesha kama ameshalipia kodi yake. Na hapo hapo tunaita kitu ambacho kinafanyika kati ya benki na mifumo yetu, ambapo ni ile reconciliation. Reconciliation itafanyika automatic. Yeye akilipia tu, yani bili yake huku itakuwa credit kwenye mifumo yetu. Ni tofauti na zamani ambapo mtu ulikuwa unalipia benki, unachukua ile receipt kutoka benki, unaenda sasa kwa wahasibu wale, ambapo hapo unapanga foleni tena, unaona hadi utapomwona mhasibu yule ambao ndo atakuandikia ile receipt ya njano ile ya serikali ya la vitu naita ile. Kwa hiyo akishakuandikia pia ata update system ndo kunani kuthibitisha kama umelipia. Lakini sasa hivi yani huo mlolongo huo sasa hivi umetoka kabisa.
Labda kwa ajili ya kukamilisha swali lako lililokuwa likiuliza mifumo tuliyokuwa nayo, ni kweli sisi kwanza nikujulishe kwamba Wizara ya Ardhi ni kati ya ofisi za serikali ambazo zimeanza kutumia mifumo ya elektroniki muda mrefu.
Tumekuwa tukibadilika polepole polepole. Na mfumo hii mifumo alikwambia LLMS, na mfumo mwingine pia utawala wa ardhi unaitwa MOLIS. Hiyo ni mifumo ambayo ndio inatunza kumbukumbu zetu kwa sasa. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa mambo ya upimaji unaitwa SRS, Survey Registration System. Na labda nikwambie kwa nyuma zaidi, kwa sababu kumbukumbu zetu zimekuwa bado ziko zikiwa sio za kidigitali, za nyuma. Kwa mfano mafaili yale, majalada yale ya kila kiwanja kuwa na jalada lake bado yapo. Ndio sasa tunapotengeneza, tumekuambia tunaenda kwenye ILMIS, ndio tunahama sasa kutoka kwenye kutumia majalada kutumia elektroniki. Lakini kabla ya hapo tuliweka pia mfumo walao, hata kama majalada yalikuwa bado yapo, kwa sababu sasa majalada yatakapotoka tutakuwa na kumbukumbu za aina mbili. Una kumbukumbu za wamiliki na namba za viwanja na nini kwenye mifumo, lakini pia unahitaji kuwa na jiografia yenyewe ya kila kiwanja kwenye mfumo. Kwa hiyo database hizi ni database ambazo wanaita spatial database. Inakuwa na information hizi za wamiliki, namba na nini, tunaita alphanumeric. Na baadaye unahitaji kuwa na kumbukumbu hizi ambazo ni graphics yenyewe kabisa, inakaa kwenye database, sio mapicha. Inakuwa digitized, inakaa kwenye database, unaita ni spatial databases. Sasa hiyo kabla ya hapo tulikuwa tunaweza walau ku track mafaili yetu, kuweza kufuatilia kama tuna majalada malaki kadhaa, jalada fulani liko wapi, tutengeneza mifumo ya file tracking.
Sawa.
Kwa hiyo wakati wote mtu afisa anataka kukuhudumia, huendi zamani. Kabla ya hapo unaenda kwa afisa yule ambaye alikuhudumia juzi kusudi upate, kama uliishia hapa unajua kwa vyote nitakapoanzia siku inayokuja niende kwa afisa yule yule.
Uende hatua nyingine
Lakini sasa hivi tumehama, tulihama ni muda sasa hivi tuna miaka karibu miaka 10 na zaidi tangu mfumo wetu wa kujua faili lolote liko wapi umeanza mwaka 2004. Kwa hiyo ndio mwaka 2004 tumetengeneza mfumo wa kuwezesha wakati wowote ule unapofika kwenda kuhudumiwa, ukiulizia barua yako iko wapi ulioleta kwa kamishna, barua zinakuja nyingi, au jalada liko wapi, afisa kwa ajili ya kuhudumia wewe atagusa kompyuta, atakwambia iko hivi na hivi, anaweza kukupa majibu moja kwa moja. Akilazimika kukuambia nenda kwa afisa fulani, unakwenda kwa uhakika. Baada ya kutumia vitabu hivi unapekua.
mpaka ukute jina la kuleta, sio leo, si ajabu ikachukua wiki nzima. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama jinsi ulivyowasikia wenyewe Dr. Paz na Dr. Adam wanavyokuelewesha ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi wao. Kama wao wanatoka kwenye majalada sasa hivi wanataka kuhamia kiteknolojia zaidi, wanataka kutumia TEHAMA zaidi. Ajabu wewe sasa hivi uko kwenye ofisi yako bado umeng'ang'ania tu na mafaili mengi mengi mengi. Hao wamejua umuhimu wa TEHAMA. Sijui wewe. Sisi tuko hapa kukujuza nini maana ya TEHAMA, nini umuhimu wa TEHAMA, inafanyaje kazi, unawezaje kuhudumia wananchi kwa urahisi na kwa unafuu zaidi. Tuendelee, kipindi hewani ni Serikali Mtandao. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Baada ya kupata ujumbe mfupi, mpenzi mtazamaji, tuendelee na majadiliano yetu. Sasa kuna swali kwenu Dr. Adam na Dr. Pazi kutoka kwa Mambwana. Anauliza hivi, ametuma ujumbe wake kutoka Tanga, anasema kumekuwa na changamoto kubwa sana katika swala la upimaji wa ardhi. Sasa watu wengi wanaona kama mlolongo mrefu, Labda kwa ajili ya kukosa elimu. Swali lake sasa, kama Wizara ya Ardhi kuna utaratibu gani wa kutumia TEHAMA kutoa elimu kwa wananchi?
Labda ni mjibu tu huyo
Mambwana.
mwananchi. Ni kweli wizara yetu sisi, Wizara ya Ardhi, ni kati ya vyombo vya serikali vinavyotumia sana TEHAMA katika kuhabarisha umma. Yaani utaona kwamba mara kwa mara wizara inatumia redio kuelimisha watu, maafisa wetu, kamishina wa ardhi, mkurugenzi wa upimaji na ramani, mkurugenzi wa mipango na maafisa wengine wengi wanaenda kwenye redio, kwenye TV. Tunatumia njia nyingi. Na kwa hiyo sisi kwetu sisi TEHAMA ni muhimu sana kwa ajili ya kufikia wananchi walio wengi.
Hakuna raha mpenzi mtazamaji kama ukikaa na watu ambao wanajua umuhimu wa TEHAMA, wanajua umuhimu wa kutumia TEHAMA katika utendaji kazi wao. Ni raha sana kwa sababu kwanza wanajali wao ufanyaji kazi, lakini pia wanakuangalia wewe mwananchi ambaye ndio mpokeaji huduma kutoka kwao, kwa sababu utendaji kazi wao bila wewe, Wizara ya Ardhi sio kitu chochote. Labda nije kwako, mimi nafikiri tungeweza kumuelewesha zaidi Mambwana. Tungemwambia kama alivyozungumza mwanzo kwamba kunakuwa na foleni kubwa. Si ajabu wale wanaokwenda sasa hivi kupanga foleni Wizara ya Ardhi bado hawajaelewa zaidi. Hawajajua labda kuna huduma zingine ambazo mnazozitoa wanaweza wakazifanya kupitia pale walipo. Si ajabu kwa kutumia simu ya mkononi tu au kutumia internet sehemu walipo, kama kuna uwezekano kwa kupata hiyo internet wakapata huduma mbadala kabla ya kwenda Wizara ya Ardhi. Labda ungewaelezea vizuri kwa kufafanua.
Mtangazaji, ukweli ni kwamba kila unapotumia huduma ambayo inapunguza muda, inayopunguza muda wa kukutana kati ya mteja na mtumishi wa serikali, unamwezesha mtumishi wa serikali kufanya jambo lingine ambalo anakuwa hawezi kulifanya kama anakuhudumia.
Kabisa.
Kwa mfano, kama sasa watu tunawajulisha Watanzania wanaweza kulipia kodi ya pango la ardhi kupitia M-Pesa, Tigo Pesa au kwenda benki, na wala hawalazimiki baada ya kulipa kwa M-Pesa au Tigo Pesa kwenda kwenye ofisi ya serikali kusudi waweze kupewa risiti ya karatasi. Ina maana nafasi hiyo kwanza itakuwa imewawezesha wao kuhudumiwa kwa haraka, lakini watawaachia maafisa wa serikali waweze kufanya kazi zingine. Ufahamu katika ofisi za ardhi ndio mahali ambapo pana mirongo mirefu, kwa sababu maafisa wana vitu vidogo vidogo vingi. Wanakuwa na wakati mwingine watu wanadhani kwa sababu tu ya kutaka kurushwa au hivi, lakini pia na kazi zenyewe ni nyingi na zinahusiana na mtu mmoja mmoja. Mmoja anakuwa na tatizo la mipaka yake na mwingine, mwingine anataka uhamisho wa miliki kutoka kwa mtu aliyemuuzia, mwingine, yani tofauti tofauti. Kwa hiyo swala hili la kwamba watu watupunguzie kuja ofisini kwetu, waende walipie moja kwa moja kwenye mitandao na waiamini sasa mitandao yenyewe, kwa sababu kuna wengine anakuwa haamini, anahisi kwamba akilipa kwa M-Pesa labda hela yake kumbukumbu hazitajulikana. Kwa sasa tunawahakikishia akilipia mtu kwa utaratibu huo, kumbukumbu zinavyokuwa zimeingia kwa M-Pesa na hapo hapo zinakuwa zimeingia kwenye mtambo wa wizara, na kwa hiyo inakuwa umetoa deni. Kwa hata anaweza pia hata kuangalia mara ya pili baada ya kulipia, kwa sababu anaweza kukadiria mwenyewe kwa kutumia simu hiyo hiyo. Baada ya kulipia, baada ya muda akadirie tena, ataone na muonyesha kwamba sasa hivi sasa deni lako ni sifuri.
Aha, asante sana. Kitu ambacho nimejifunza kwenu kwamba nyinyi mmeweza kuwa na jicho la mbele zaidi kuliko wengine wote. Mmeweza kuijua TEHAMA kiundani zaidi. Yaani mmeweza kuenda kiteknolojia zaidi tofauti na watu wengine. Sasa mimi nina swali. Labda nije kwako Dr. Pazi. Kuna ushirikiano wote kati yenu na eGA katika utendaji kazi wenu?
Ni siku zote tunashirikiana na eGA kwa sababu eGA ndo wanaotoa miongozo, na sisi bila ya miongozo kupata eGA, yani hatuwezi kufanya kazi yoyote, kwa sababu ile miongozo ndo inatusaidia au inatupa mwongozo hata kujenga mifumo yetu yote ili tuongeze ufanisi na utendaji kazi wetu.
Aha.
Kwa hiyo tupo karibu sana na eGA, na kitu chochote kinachohusu TEHAMA ni kabla tujakifanya lazima tuwasiliane na eGA, ambao wao ndo watatupa mwongozo wa kufanya kile kitu.
Mtazamaji, Nafikiri umewasikiliza kwa umakini sana Dr. Pazi na Dr. Adam. Wizara ya Ardhi imekurahisishia wewe mwananchi kuweza kupata huduma kwa kutumia mifumo hii ya TEHAMA. Kama walivyokuambia tangu mwanzo, hata ukiwa hapo nyumbani kwako unaweza kupata au kulipia kodi ya jengo lako au ardhi kupitia simu yako ya mkononi. Kuna utaratibu tu, wewe unabonyeza namba yako nyota 152, si ndio Dr. Pazi? Nyota
00 alama ya reli. Ukibonyeza hapo utatakiwa uingie kwenye menyu kuu ya serikali ambao utabonyeza 4.
Sawa.
Ukibonyeza 4 utatakiwa kubonyeza namba 2 kukadiria kodi ya ardhi. Utabonyeza namba 2. Ukishabonyeza namba 2 utaweka taarifa husika ya kiwanja chako. Baada ya hapo utapata ankara yako.
Asante sana. Usiache kulipia kodi kwa sababu utaratibu umesharahisishwa. Haina haja ya kutoka hapo na kwenda ofisi za Wizara ya Ardhi kuanza kupanga foleni, upoteze muda wako bure, utumie nauli yako. Unajua wakati nao ni pesa, lakini Wizara ya Ardhi wameliangalia hilo kwa kutumia TEHAMA. Wewe unapata huduma ukiwa nyumbani tu. Lakini si hayo, pia wana tovuti yao ambao ukitaka kujua mambo mengi yanayohusiana na Wizara ya Ardhi unaweza kuingia kwenye tovuti yao. Naomba unisaidie kidogo ili watazamaji wetu waweze kuijua hiyo tovuti vizuri zaidi.
Utatype www.ardhi.go.tz. Ukibonyeza hapo utakutana na tovuti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kwa upande wako kabisa wa kulia utaona kadiria kodi ya pango la ardhi. Utabofya pale, ukibofya utakutana na fomu ambayo itakutaka ujaze taarifa ya kiwanja chako.
Aha. Nini kinakupa ugumu katika kulipa kodi yako? Kwa sababu urahisi umerahisishwa. Jamani, ingia kwenye tovuti ya Wizara ya Ardhi, utakuta kila kitu unachokihitaji mahali pale. Ni wewe tu. Natumaini pia mmeweza kuwarahisishia hata kwa lugha. Mmetumia lugha hii yetu ya Kiswahili, sio? Au ziko lugha mbili?
Ziko lugha mbili, kuna sehemu ya Kiswahili na kuna sehemu ya Kiingereza. Kwa hiyo kila mtu anaamua kwamba anataka kutumia Kiingereza au Kiswahili aweze kusoma.
Kazi ni kwako mtazamaji. Hawa wamekuangalia mpaka wewe ambaye labda hauwezi kuelewa kwa lugha nyingine, lakini kwa lugha yetu ya Kitanzania kama tunavyojua ni lugha ya Kiswahili, utaikuta pale katika tovuti ya Wizara ya Ardhi. Tukutane Jumanne ijayo, nitakuwa na kina nani? Hilo swali ni la kwako. Usikae mbali na kipindi cha Serikali Mtandao siku ya Jumanne saa 1. Utajua niko na kina nani, ujifunze nini na uelewe nini. Naitwa Coleta Raymond, tukutane wiki ijayo.
Mtandao mawasiliano serikalini imerahisisha mawasiliano serikalini. Teknolojia, habari, mawasiliano imewezesha vitu kuwa rahisi, kusimamia na kuratibu, kutoa msaada kiufundi, mifumo shirikishi ya TEHAMA.